Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema anaendelea kupata moyo kuona Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF umekuwa daraja ya kuwaunganisha wananchi katika harakati zao za kimaisha bila kujali tofauti za kidini, kisiasa au maeneo yanayotoka. Mheshimiwa Hemed Suleiman alitoa faraja hiyo wakati alipofanya ziara maalum ya kukagua miradi ya wananchi inayotekelezwa kupitia mfuko wa TASAF ya shamba la upandaji miti na mboga mboga la Kitogani, shamba darasa la wanakaya wa kijiji cha Kizimkazi Dimbani, pamoja na mradi wa bwawa la ufugaji pamoja na umwagiliaji la wakazi wa kijiji cha Mtende. Amesema miradi tofauti ya kijamii inayotekelezwa na wananchi ndani ya mfumo wa umoja na mshikamano kupitia mfuko wa TASAF katika maeneo tofauti Tanzania bara na Zanzibar, mijini na vijijini, imeleta faraja na kupunguza ukali wa maisha hasa kwa wananchi wa kaya maskini.
Nimepata moyo mkubwa sana kwa kweli, yaani nimepata moyo sana kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe mko tayari, mmehamasika. Na unajua mtu akiwa tayari inakuwa tayari kila kitu, kama serikali ya awamu ya 8 ilivyo tayari. Kwa hiyo nilipoiona kasi hii nikasema hawa sasa na mwendo huu wa serikali ya awamu ya 8 mambo yatakuwa mazuri sana.
Amesema kutokana na kasi kubwa ya maendeleo inayoshamiri maeneo tofauti nchini, viongozi wa serikali za mikoa na wilaya wanapaswa kutafakari njia ya kuzingatia upatikanaji wa soko la ushindani kwa bidhaa zinazozalishwa na wananchi katika maeneo yao. Akizungumzia shamba darasa la matunda, mboga mboga na vyakula vya nafaka lililopo Kizimkazi Dimbani, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema wanachama wa kikundi hicho ni vyema wakaitumia vyema elimu waliyopata ili izidi kuwanufaisha maeneo mbalimbali nchini.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wana Kizimkazi kuutumia utaalamu huu kwenda kueneza maendeleo hasa ya kilimo katika maeneo mengine ili kuweza kujiwezesha na kujiweka katika mazingira mazuri ya kijamii lakini ya kiuchumi zaidi. Naamini tukilifanya hilo tutakuwa tumejikomboa kama madhumuni ya TASAF ilivyo.
Kuhusu migogoro ya ardhi ya wananchi wa kijiji cha Mtende, Mheshimiwa Hemed aliwaeleza wananchi hao kwamba atamwagiza waziri anayehusika na masuala ya ardhi kwa kushirikiana na mwakilishi wa jimbo lao watenge muda mwafaka utakaotoa fursa kwao kujadili suala hilo.
Wako baadhi ya wananchi wao wanajiona wana nguvu kubwa kuliko wengine.
Amesema serikali itatoa maamuzi sahihi baada ya ripoti ya majadiliano hayo na yale masuala yaliyopelekwa mahakamani. Watalazimika kuwa na subra kwa ajili ya kuipa haki mahakama kutoa maamuzi sahihi yasiyopendelea upande wowote. Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alikutana na uongozi pamoja na watendaji wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania Kanda Unguja hapo Mazizini, ambapo alisema Zanzibar lazima iendelee kubakia kuwa mfano bora wa utekelezaji wa miradi ya TASAF katika nyanja ya kimataifa. Alisisitiza umuhimu wa kuendelea kuzingatia matumizi bora ya fedha za serikali, mfuko wa TASAF ikiwa miongoni mwake, kama Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyotilia mkazo jambo hilo, hata kama itakuwa shilingi moja wakati ni ya serikali lazima iendelee kuheshimiwa. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.